Unapokuwa umebuni kazi yako, ni nini ambacho unatakiwa kufanya au unashauriwa kufanya? Cha kwanza, kabla hujapeleka popote, ni vizuri ukaisajili ili uweze kupata ulinzi zaidi wa hiyo kazi yako. Na usajili unafanyika COSOTA, ikiwa ni moja ya taasisi inayohusika kwenye kazi za ubunifu. Unapoiwasilisha COSOTA kazi hiyo kwa usajili, kuna taratibu za usajili ambazo zina miongozo kutokana na kanuni. Taratibu hizo ni kwamba kuna fomu ambazo unatakiwa kujaza kwa ajili ya kusajili. Fomu hizo ziko za aina tofauti. Kwa mfano, kama wewe ni mtu binafsi, utajaza taarifa zako. Taarifa zako ikiwa na maana wewe ni nani, unaishi wapi, utatupatia pia kitambulisho chako, lakini pia utatueleza taarifa zile ambazo tunazihitaji kukuhusu wewe pamoja na warithi wako. Tunahitaji taarifa za warithi wako kwa sababu kazi yako inalindwa maisha yako yote na miaka 50 baada ya kifo chako.
Kwa nini nimekuja COSOTA? Kwa sababu COSOTA ni sehemu sahihi ya kunilindia mimi haki yangu ya msingi, kazi yangu, kwamba isiibiwe, na endapo kwa mfano imeibiwa na mimi tayari nimesajili, basi pana uwezekano mkubwa COSOTA wakaniunga, wakawa na mimi bega kwa bega mpaka kwa yule aliyeiba kazi yangu.
Baada ya kutembelea wahusika mbalimbali ambao wanaendelea na innovation za kidunia, ukiangalia Bill Gates, ukiangalia watu kama Amazon au ni wabunifu ambao kwa dunia, ni ili waende mbali zaidi, ni kile walichokianzisha kiwe kimesimamiwa. Sasa chombo husika hapa Tanzania kwetu chenye kusimamia vitu kama hivyo ni COSOTA. Kilichonivutia zaidi ndo hicho kwamba mimi lazima niende kwenye mamlaka husika ili niweze kufika mbali zaidi, hata Afrika, hata duniani kwa ujumla.
Kuna wateja wanakuja katika maduka yetu wanaomba tuwauzie artwork za movie zetu, wakati wakijua kwamba kisheria ni kosa na huwezi kuuziwa artwork ya mtu ambaye ni mali yake. Wakati huo inakuwa ile ni hakimiliki ya mtu. Mtu anapiga simu anakuambia, bwana, mimi nina movie zipo kwenye external au zipo kwenye desktop, ziko movie 200. Sasa je, picha zake nitapataje? Kiukweli kwenye swala hili tunaomba serikali iweze kusaidia kwa sababu ni maumivu ambayo wanapata wasanii.
Sasa hivi kuna ushirikiano mkubwa ambao tumeutengeneza zaidi ya ule ambao tulikuwa nao kati ya COSOTA, BASATA, Bodi ya Filamu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, NTRA. Kwa sababu TRA wenzetu wameboresha, kwa sababu kati ya changamoto ambazo zilikuwepo ni hizo stamp, unakuta inabandikwa stamp kwenye kazi ambayo sio yenyewe. Yaani stamp ipo, lakini sio kweli kwamba hiyo stamp imetolewa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa sasa hivi TRA wameboresha mfumo na wameanza kutoa stamp kutokana na mfumo wa electronic, mfumo wa digit kiteknolojia. Kwa hiyo inatakiwa ile stamp inabandikwa kwenye CD kwa kutumia mashine, sio tena kubandikwa na mkono. Kwa hii itaturahisishia kwanza kuwa na uhakika wa zile kazi ambazo zinauzwa zikiwa na stamp, lakini pia kujua stamp hii kweli imetolewa kwenye kazi hiyo. Kwa hiyo wale ambao wanauza kazi zisizokuwa na stamp halali za TRA, siku sio nyingi tutaingia mtaani kwa ajili ya kufanya operations Tanzania nzima. Kwa hiyo hakikisha unapouza kazi zako, unapouza CD, DVD, basi uhakikishe imefuata utaratibu.